Na huduma katika kampuni ya BUWASCO katika kaunti ya Busia zimetatizika baada ya wafanyikazi pamoja na wanakandarasi husika waliotoa huduma katika kaunti hiyo kugoma na kufunga milango ya afisi hizo kwa kulalamikia kutolipwa kwa malimbikizi ya pesa zinazokisiwa kufikia shilingi milioni 13 na serikali ya kaunti hiyo.
Wafanyikazi hao wa BUWASCO katika kaunti ya Busia wameandamana kufuatia malalamishi ya kutolipwa kwa malimbikizi ya pesa zinazokisiwa kufikia shilingi milioni 13 na serikali ya kaunti hiyo.
Hii miezi 12 tumevumilia, hatujapata pay, lakini tunasema hii kitu ni yetu, hatuwezi toka. Lakini ukiona tumefika tumebeba mabango tunasema ya kwamba sasa tumechoka, kweli tumechoka.
Wakiongozwa na Stanley Juma, wafanyikazi hao walijitokeza na kupiga kambi nje ya afisi hizo, huku wakifunga milango zote za afisi hizo kwa kupigilia mbao na kulemaza shughuli katika afisi hizo, huku wakiapa kutorejea kazini hadi serikali ya kaunti hiyo iwalipe fedha zao zilizocheleweshwa kwa miezi 12.
Busia County kama haiwezi jisimamia, ni vizuri kusema kwamba tumelemewa, tunahitaji usaidizi, kushinda kunyamaza na hali watu wana.
Kwa mjibu wa wasimamizi wa kampuni hiyo ya maji ya BUWASCO, wameweka mikakati mwafaka kuhakikisha kuwa shughuli za kampuni hiyo zinarejelewa kwa uwazi na ubora zaidi.
We have a new board which is just came in at end of October. We are recruiting the senior management, which is the MD and the technical manager and the financial manager, so that we bring the company to a proper operation.
Joyce Tati, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.